Miradi na tunafanya mikutano ya hadhara ya wananchi, tunawaambia nini serikali inafanya na yale ya kupotosha, Mheshimiwa Rais, tunayafafanua. Nataka nikuhakikishie mkoa wa Mara, wananchi hawa wana mapenzi makubwa na wewe, wanakuamini sana, wako tayari, wanakuunga mkono. Songa mbele Mheshimiwa Rais, sisi tupo kukusaidia kutimiza malengo kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema maneno hayo, nataka nikwambie changamoto chache. Hizi changamoto sikwambii kwa sababu nakushtakia, nakwambia kwa sababu ndio umenipa dhamana ya kusimamia mkoa huu. La kwanza, Mheshimiwa Rais, tangu umeniteua katika mkoa huu tulikuta tuna changamoto kwenye halmashauri zifuatazo: halmashauri ya Tarime vijijini, halmashauri ya Bunda vijijini na halmashauri ya Musoma vijijini. Huko miradi ilikuwa haiendi. Ukienda Tarime walikuwa wanapewa pesa za mchango kutoka kwenye mgodi, pesa zilikuwa zinatumbuliwa, vifaa haviendi saiti, ufujaji ulikuwa ni mkubwa. Kule Tarime kwenye miradi maamuzi hayafanyiki, miradi imesuasua. Na leo uliambiwa hata ile hospitali tulikuta katika hali hiyo. Ukienda kule Bunda kulikuwa na mradi wa ujenzi wa makao makuu ya halmashauri. Tumekuta wazabuni wamelipwa pesa zaidi ya milioni 400, lakini hawaja supply vifaa. Tunawauliza wanasema kulikuwa hakuna store za kupeleka vifaa. Mheshimiwa Rais, wakati tunahangaika na mambo haya, tunakushukuru ukatuletea wakurugenzi wapya kwenye maeneo yote hayo. Sasa kilio chetu kimebaki kimoja ambacho tumemwambia Mheshimiwa Waziri. Tuna wakuu wa wilaya wapya, tuna wakurugenzi wapya, lakini tuna wakuu wa idara ambao bado wako kwenye mfumo ule ule wa upigaji waliokuwa wanawakandamiza wananchi na wanahujumu miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, bila kufumua hawa wakuu wa idara, wengine wame overstay, watu wa manunuzi, watu wa mipango, watu wa uhandisi, hawa watu wa MDMO wamekaa muda mrefu, wametengeneza syndicate na suppliers. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wa Bunda leo kuna wakati anajifungia chumbani analia machozi. Kila ukimwelekeza afanya hivi, anakutana na wale wakuu wa idara pale, wanampotosha, wanammislead, hawafanyi maamuzi. Mkurugenzi wa Tarime vijijini anaingizwa mkenge na yeye. Safu yote ya wakuu wa idara wale ndio wale wale waliofisadi miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakuomba na nimemuomba Mheshimiwa Waziri na nakushukuru na wewe, yako maelekezo umeyatoa, nikushukuru Mheshimiwa Rais. Iko haja ya kufumua wakuu wa idara. Tumebadilisha wakurugenzi, Mheshimiwa Rais umetusaidia, umetubadilishia wakuu wa wilaya, lakini wale watendaji wanaowasaidia wakurugenzi sehemu zote nilizozitaja wananuka rushwa, wana urasimu mkubwa, hawafanyi maamuzi na wanaendelea kukumbatia ile mifumo ya zamani. Namuomba Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI, na tayari Mheshimiwa Rais ulikisha kutoa maelekezo, atusaidie jambo hili kwa haraka ili mkoa wa Mara ubadilike na wananchi waweze kupata maendeleo. Mara oye! Pale Bunda, Butiama, samahani Mheshimiwa Rais, na kwenyewe tuna tatizo hilo. Kuna bwana fedha mmoja yuko pale, Mheshimiwa DC kila siku ananilalamikia, pesa zinakusanywa, akiziomba anaambiwa nyingine zimetumika kabla hazijaenda benki. Bwana fedha amejaa kiburi. Sasa sisi tuna mamlaka ya kuwahamisha ndani ya mkoa, lakini sasa tunaulizana na rasi, huyu anaharibu huku, tukimhamisha ndani ya mkoa akaenda halmashauri nyingine, hawa wanawasiliana, ataendeleza madudu yale yale ya kule. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuomba sana mama yetu kipenzi msikivu, ili eneo la wakuu wa idara ambao ndio wanatengeneza council management team, iko haja ya kufumua na kufanya mabadiliko ili tuweze kuweza kupata utumishi uliotukuka kwa wananchi wetu na wananchi wapate maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena, nikukaribishe sana Mara. Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Mara oye!
Naisema hospitali hii kuonesha miradi inayokaa Mara kwa muda mrefu bila kushughulikiwa. Lakini mradi mwingine nimemsikia mbunge Mheshimiwa Muhongo leo asubuhi, Mradi wa kilimo cha kumwagilia maji kule Bugwema, anasema ni mradi wa siku nyingi toka miaka ya 70, lakini mpaka leo hakuna kilichofanyika. Mwalimu Nyerere alianza ukaachwa hapo. Nimeyasema haya yote ili watu wa Mara muone kilema chenu. Kilema chenu ni kwamba hamjali maendeleo ya wananchi. Kilema chenu ni kwamba viongozi mna ubinafsi, mnajitizama nyinyi, hamtizami maendeleo ya wananchi. Ingekuwa mnajali maendeleo ya wananchi, kusingekaa miradi muda wote haitekelezwi, inakaa mpaka rais afanye ziara, waziri afanye ziara. Inaelekea uongozi mkoa wa Mara hauko imara kwenye mkoa, kwenye wilaya na halmashauri zetu. Kwa hiyo naomba mjitathmini. Wakati mimi nakwenda kufanya uchunguzi kwa upande wangu, kuwa mkoa, wakuu wa wilaya, madedi, mwende mkajitathmini. Hilo swala la wakuu wa idara halina ubishi, tunakwenda nalo mbele kwa mbele kulifanyia kazi. Nataka niwaambie hapa kuna wakuu wa idara kadhaa ambao watapisha hizo nafasi. Hatuwezi kuendelea na watu wameng'ang'ana hapo, wameiva kwenye wizi, miradi haiendi, kuna kuvutiana, pesa zipo muda mrefu, miradi haifanywi, nini tunagombana, ujengwe kulia, ujengwe kushoto, huku kwa mbunge, huku kwa diwani. Watu wanachelewa kupata maendeleo. Haiwezekani. Watu wa Mara naomba mjitathmini, mjiangalie vizuri. Nigusie kidogo ujenzi wa uwanja wa ndege wa Musoma. Uwanja huu umeanza kujengwa mwezi wa 4 mwaka jana, na gharama yote ya ujenzi ni bilioni 35 na pesa za juu, lakini kati ya hizo bilioni 3 na milioni 79 zimeshalipwa kwa mkandarasi. Lakini pia tumelipa fidia kwa watu waliopisha maeneo hayo au kwa taasisi zilizoondoshwa hapo bilioni 3 milioni 954, na kazi inaendelea mpaka uwanja utakapomalizika. Hatutasimama. Ndugu zangu, nimesikiliza hotuba za wabunge na kuna maombi kadhaa ambayo mengine yalishatolewa ufafanuzi na mawaziri, lakini nadhani mengine yatanihusu niyasemee. Lakini la kwanza ni kupata lile alilolisema mbunge wa Itara, Tarime vijijini kuna mgogoro mkubwa, bidhaa za bei rahisi kutoka Kenya haziingii. Sasa hili sio la rais, hili ni lenu. Taasisi, uongozi ulioko kule pamoja na mkoa na wilaya, kaeni mliangalie. Kaeni mliangalie tatizo ni nini. Lakini nadhani tatizo kubwa mipakani ni rushwa, watu walokuwepo kule ni rushwa. Watu wanataka gari likiingia pesa, gari likitoka pesa, hutoi rushwa utawekewa vikwazo. Hebu jiangalieni, mjitathmini, mnyooshe, mnyooshane, kazi iende huko mipakani. Rais, siwezi kuja mpakani huko nikatatua tatizo lililopo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kamata watu wako na usiogope. Kuna desturi ya kutishana hapa, na ukionekana mdogo mdogo hivyo basi unajinyweza, unaogopa. Usiogope, tumekuleta, tumekumegea mamlaka ya rais kukupa pande hili la nchi, uliongoze kwa niaba ya rais. Kwa kuna sheria zinakulinda, kuna vyombo vinakulinda. Usiogope, shughulikia wote.